Siku hii ni siku ya kuona jinsi ya kuondoa ukatili. Ndio mkazo mkubwa tunaojifunza, ukatili katika dunia, ukatili katika nchi na mahali popote, katika ngazi ya familia, ambao umekuwa ni jambo linalosikika kila kona nyakati hizi, watu mbalimbali wakifanyiwa ukatili mashuleni, majumbani, mitaani, mahali pengi watu wamefanyiwa ukatili wa kila aina. Na sisi tunatoa wito kwa watu wote kuungana kukemea ukatili, ukatili wa kila aina, kukemea na kupingana nao. Lakini wale wanaofanya ukatili tunawaonya na kusisitiza waache ukatili. Tumeshuhudia nyakati hizi watoto wadogo wakipigwa vibaya, wakiteswa vikali, wengine wamefungiwa kwenye makabati, wengine wamefungiwa kwenye mafriji, ukatili wa kila aina. Na hii tunakemea vikali, watu waache roho hii ya ukatili. Katika maisha yangu nimeshuhudia watu mbalimbali wakifanyiwa ukatili, hasa nilipokuwa sekondari tulishuhudia kijana ambaye alikamatwa na kupigwa na watu kwa ukatili tu, kwa kuonewa tu. Wakati ule tulikuwa wadogo, kwa hiyo tulishindwa kutetea chochote. Lakini unaona kama haya ndiyo maisha. Hii ni hali ngumu katika ulimwengu huu. Kwa tunapingana na nguvu zote za ukatili. Ni kweli katika neno la Mungu linaonyesha kabisa kwamba nyakati za mwisho zitakapofika maasi yataongezeka sana. Na ni kweli nyakati hizi maasi yameongezeka. Na sisi kama kanisa tunasimama kukemea roho zote za ukatili, lakini kumwomba Mungu kwa juhudi kubwa ili atuondolee ukatili huu unaojitokeza. Kila mtu katika nafasi yake, wale wanaofanya ukatili wa makusudi, na mimi naita ukatili wa makusudi hata wale wanaoendesha mabasi kwa spidi kali na kusababisha ajali kubwa, ni ukatili ambao ni mkubwa wa makusudi. Wanaoendesha maroli, tunaambiwa wengine wanaendesha maroli ili likiwahi kuingia sokoni Kariakoo basi anapigiwa makofi na kushangiliwa. Ni ukatili wa makusudi kwa sababu wanasababisha vifo na misiba. Wanaoendesha pikipiki kwa spidi kubwa bila kujali ni ukatili, maana wanasababisha maafa. Sisi kama kanisa tunasimama kukemea mambo haya, na Mungu atujalie sisi sote tuendelee kusimama katika nafasi zetu. Wazazi tukemee ukatili, hata vijana tukemee ukatili, wakubwa kwa wadogo, kila mmoja katika nafasi yake. Nyakati hizi kuna mambo mengi ambayo yanasababisha ukatili kuongezeka. Ni kizazi tu kisichosikia. Tumeingia katika nyakati za kuwa na kizazi ambacho kimepunguza sana nguvu ya usikivu, na labda mafundisho yamepungua, maadili katika level ya kifamilia, yale mafundisho yamepungua sana. Wakati mwingine labda wazazi wamewaachia watoto uhuru mkubwa sana kufanya wanayoyapenda, yale ambao wanaona yanafaa, bila kukemea na kuingilia kati maisha ya watoto. Wakati mwingine ni kwa ajili ya kazi za wazazi, ambapo anashinda kazini tu bila kujua mtoto anaishije. Kwa haya yote ndio maana nasema ni mambo mengi ambayo yanaweza kuitwa yanachangia sababu hizi za kuwepo kwa ukatili katika dunia na katika mataifa yetu. Hapo lazima kujirekebisha sisi kama jamii ili kuona tunarekebisha mwenendo mzima wa maisha ili ukatili uweze kutokomea. Asante.